Na tukielekea katika eneo la operesheni ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti ya Samburu chini ya mwavuli wa maaskofu wa makanisa ya Kipentekoste wamekashifu mauaji ambayo yanazidi kushuhudiwa katika kaunti hiyo licha ya operesheni inayoendelea na majeshi ya Kenya kwa ushirikiano na vikosi vingine vya usalama.
Naam, kisa cha punde kikiwa kuuawa kwa mzee mwenye umri wa miaka 80 eneo la Pura.
Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Maaskofu hao wakiongozwa na Askofu Daktari Bosco Lekisatu wa kanisa la Apostolic Revival Mission wamekashifu vikali mauaji yanayozidi kushuhudiwa kaunti ya Samburu licha ya operesheni inaendelea maeneo husika.
Watu wetu wanauawa sana. Tunaona kwamba kafyu imekuja na tangu kafyu tufuate oda ya serikali. Tunaona pia kuna watu ambaye hawakuzingatia hiyo, wamebaki tu kuendelea na uuaji.
Aidha, maaskofu hawa wameirai serikali kutumia mbinu za kisasa za teknolojia katika kuendeleza operesheni ili kutoa dhuru Wakenya wasiokuwa na hatia.
Tunaomba serikali watumie drones wakati wanashughulika na mambo ya operation, kwa sababu ya watoto na wamama ambaye pia wako hapo ndani katika hiyo bonde, ili waweze kupata mhalifu akiwa mhalifu na usalama tuweze kuletewa, ili watoto hata wapate kusoma, kwa sababu area hiyo sahii watu wamehama.
Jambo la kwanza ni kwamba tunashukuru serikali ile kazi inafanya kuleta ulinzi kwa sababu ya watu wetu, lakini tunasema pale chini kuna watoto pia wanaishi kule katika hizo mabonde. Serikali watumie mbinu zote wajaribu kusecure maisha yao.
Tunawasihi leo kwa neema za Mungu wawe na huruma za kiutu kwa sababu ya wamama na watoto, kwa sababu tunaelewa kwamba si wote wahalifu. Kuna wale wahalifu na wanajificha ndani ya wale watu ambao si wahalifu.
Hali hiyo inapozidi kuwatia kiwewe wakazi na kuwalazimu kukimbia kutoka kwao kwa hofu ya usalama, gavana wa kaunti hii Lati Lelelit anasema majahili kutoka kaunti jirani waliohamia maeneo hayo ndio wanaotatiza usalama wa wenyeji na mali yao.
Shida iko hii upande ya Pura na Olkera mpaka Morijo mahali inaitwa Laparmari. Ile wakora yote kutoka Kainuk wamefukuzwa na serikali, wamekuja kukaa hapa karibu na nini. So every mkora ya Pokot ile mbaya ile haijaonekana hata ile ametoka Uganda wako hapa chini. Ndio unaona tuko na kazi ngumu.
Mshangao ni kwamba security iko na watu bado wanawawa. Ile kitu mimi nataka kuhimiza Rais Ruto ya kwamba atueleze ukweli mahali ilipo, kwa sababu Wasamburu sisi tunalia kila siku, tunalia.
Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akifika mbele ya bunge kujibu maswali yaliyoibuliwa kuhusiana na operesheni hiyo. Ni wazi kwamba hali tete ya usalama inayozidi kukabili kaunti hii inazidi kuwakeketa maini hata viongozi wa kidini wakitoa wito kwa serikali kukaza kamba kupitia operesheni na kukabili uvamizi huo wa mara kwa mara. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.